Ajili ya hiyo dhabihu yako. Anza kuniombea before nikuombee, itamukie jambo juu ya mahitaji yako, itamukie tu. Tuanze sote, moja, mbili, tatu, tuanze. Bwana Yesu, tazama, nimeshikilia hii dhabihu, ninaenda kuiweka katika madhabahu yako. Ninapoenda kuiweka Baba, kila vifungo vyote vya watoto wako vilivyokamata watoto wako wakaweze kufunguliwa Bwana. Tazama hii dhabihu Yesu, nimeshikilia kwa ajili ya waumini wote walioingia hapa Yerusalemu Bwana, ninaoshiriki huduma na wao, ninaoshiriki ibada na wao, ninaoshiriki ibada hii na wao. Bwana wangu wameleta hoja zako mbele, wanaleta hoja zao mbele zako Mwokozi wangu, ukaweze kuonekania hiyo dhabihu ambao Bwana wanataka kukutolea ile fungu la kumi Bwana.
Fedha Baba analazimia kukutolea.
Hata unapokutolea Baba, ukaguse hiyo sadaka. Hata unapokutolea Baba, akaguse Yesu, ukaguse Baba, uguse hiyo sadaka anapokutolea, mambo yote yake yakafunguke Baba, hata nia zake zikafunguke, hata mipango yote ikafunguke, ikawe wazi. Angalia Baba, amekuzidia kukutolea, amekutolea kwa ajili ya maisha yake, anakutolea juu ya watoto wake, anakutolea juu ya ndoa yake, anakutolea juu ya maisha yake, juu ya huduma yake, hicho chochote anachokutolea muonekanie kulingana Baba na moyo wake. Hiyo sadaka anayoitoa ukaibariki Yesu, ibariki sasa, ibariki sasa, ikabarikiwe, ikabarikiwe, ikabarikiwe. Maana ulisema Baba yangu anabarikiwa yule ambaye anamtolea Bwana akabarikiwe. Yesu, kama ni kazi ikafunguke, maisha yake yakafunguke, chochote Baba kilichozunguka kinyume chake, chochote Baba alichowekewa kinyume chake, kuanzia sasa hiyo sadaka ikanene, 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 ikanene. Kama ni kwa maadui ikanene, kama ni kwa maadui ikanene. Sadaka zao za mapepo Baba katika madhabahu zao, Yesu, tunaenda kuziharibu kupitia hii sadaka tunaiweka katika madhabahu ya Mungu. Tunaharibu madhabahu za kipepo, tunaharibu madhabahu za kichawi, waliotoa kuku zao, waliotoa mbuzi zao, waliotoa manyoka yao, waliotoa mayai, waliotoa michele, waliotoa marosi wota, waliotoa maubani, waliotoa mizimu. Kuanzia sasa hiyo sadaka inachoma choma, inachoma maroho, inachoma. Sadaka yako ikawe moto, sadaka yako ikawe moto kwa nyumba yako, ikawe moto kwa watoto wako, ikawe moto kwa huduma yako, ikawe moto kwa maisha yako, ikawe moto, ikawe moto, ikawe moto. Kila roho iliyotolewa kinyume chako ikachomeke, kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume chako ikachomeke kwa jina la Yesu. Kaitia nguvu, utia nguvu huo mkono unaokunyoshea, ukanyoa nguvu, ukatia nguvu, ukatia nguvu, ukajazwa nguvu, ukajazwa nguvu. Jibiwe maombi yakajibiwe, mkono wako ukapokea nguvu, mkono wako ukapokea, upokea nguvu za kushinda maadui, upokea nguvu za kushinda watesi wako, upokea nguvu za kushinda wanaokuinua kinyume. Huo mkono wako lika baba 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 liyesetara baba, huo mkono wako ulioshikilia sadaka na hata mkono mwingine, mwili wako wote ukatiwe nguvu, ukatiwe nguvu, ukatiwe nguvu ya watu wanaoninyoshea mikono. Unaponyosha mikono kwa Bwana, hakika ukajibiwe, hakika ukajibiwe, hakika ukajibiwe. Atakaye kuangalia na macho mabaya yamrudia mwenyewe, atakaye kunenea kidole kibaya kimrudia mwenyewe, atakaye kutamkia maneno mabaya yamrudia mwenyewe, atakaye kubariki akaweze kubarikiwa. Mkono wako kabarikiwe, maisha yako kabarikiwe, sadaka yako kabarikiwe, huduma yako kabarikiwe, kila kitu unachokifanya kikabarikiwe na Bwana. Nabariki sadaka yako, nabariki chochote kwako kikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ukabarikiwe, ukashinde kila miinuko inayokuinukia. Kama kuna watu walidhani watakushinda kwa sababu ya kutolea sadaka mapepo yao, Wewe utaenda kuwashinda kwa sababu ya kumtolea Mungu sadaka yake katika jina la Yesu. Hakuna kitu chako kitakoseka, kila kitu Mungu ataenda kukiweka sawa katika jina la Yesu Kristo. Kama wanaweka mambo yao sawa kwa kutoa mapepo kwao, wewe na unaweka mambo yako sawa kwa kumtolea Mungu wako. Ukabarikiwe na ukainuliwe. Unapokuja madhabahuni ya kumtolea Bwana, neema ya Bwana ikuandame na ikakuangazie katika jina la Yesu. Sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Toa.
Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Baba, kuna baraka mbinguni. Tolea Bwana, tolea baraka, tolea Yesu, kuna baraka mbinguni. Haleluya. Hebu toa kuliko kupokea, Bwana anasema. Toa, toa sadaka yako ubarikiwe. Toa, toa sadaka yako ufunguliwe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Oh, yawe, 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 yawe. Oh, yawe, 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 yawe. Yesu ni Mwokozi wangu, acha nini niimbe. Yesu ni Mwokozi wangu, niache nini niimbe. Yesu ni Mwokozi wangu, niache nini niimbe. Yesu ni Mwokozi wangu, niache nini nitoe. Yesu ni Mwokozi wangu, niache nini nitoe. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Toa, toa, toa. Toa, toa, toa. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Huyu Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima Baba, Baba. Ule ninaleta ni wa uzima wa milele. Bwana wa baraka nyingi wa uzima, haleluya. Bwana wangu nakupenda wa uzima Baba. Bwana wangu ninasema wewe ndiwe Baba. Wewe wa uzima, wewe wa uzima, Baba wa uzima. Baba wa uzima. Baba wa uzima. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Oh Baba, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda kwa Baba. Mwambie wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Oh, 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 sitarudi tena.
Aya, aya, aya.
Bwana umetenda mema, Bwana umetenda mema, moyoni mwangu umetenda mema.